Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mega TV Online, we are the best.
Unaambiwa Disemba hii kuelekea mwishoni mwishoni kabisa kuelekea mwaka mwingine kabisa wa 2024, kila mmoja amekuwa akitafuta namna yake ya kufungia mwaka. Kwa wasanii tumeweza kuona akiwa wanaachia nyimbo kali, lakini pia watu wa movie pia wakitoa movie kali na watu wengine pia ma DJs na nini kuwa klabu wakiwa wanafanya shows, umeona bana. So hii imemkuta jamaa wa Bongo Movie hemed PhD ambaye pia ni mwanamuziki, kuna kazi zake baadhi ambazo ameshawahi kuziachia achia, umeona bana. Yeye jamaa kaamua kufunga mwaka kwa clip yake ya ngono au ya utupu au video yake ya utupu kuvujishwa na Mange Kimambi, umeona bana. Mange Kimambi amekuwa akitafuta connection za mastaa sana au watu maarufu ambao wanakuwa wanajulikana sana na wana majina, hasa wale watu ambao pia wanakuwa walikuwa washamkosea labda washazinguana naye. So Mange amekuwa akidili sana kutafuta connection zao, yani video zao za utupu au video zao akifanya mapenzi na wanawake wengine, au kama ni wanawake kufanya mapenzi na wanaume, umeona bana, au mwanaume. Kifupi mshanielewa kuhusiana na swala zima la connection, umeona bana. Wiki tatu zilizopita tumetoka kwenye connection ambayo ilivuja ya Gigy na amber lulu ambayo ilikuwa ni ya moto na watu wakasema kwamba hii sasa ndo funga mwaka, lakini kwa watu ambao wameingia kwenye Mange Kimambi hapo na wakakutana na connection ya Hemedy PhD aka Mwamposa, umeona bana, jamaa ambaye anajiita Mwamposa mzee wa upako. Wanasema kwamba ni connection ambayo ndo funga mwaka, ni connection ambayo ni hatari, umeona bana. Ikumbukwe connection kaiposti Mange Kimambi kwenye app yake ambayo amekuwa akiposti video za au clip au picha za mastaa mbalimbali za utupu, umeona bana. So kama unaweza kuwa na app ya Mange Kimambi, unaweza ukaenda ukaangalia au uka view uone ni jinsi gani au ni clip ya aina gani au ni video ya aina gani au ni kitu cha aina gani hemed PhD kavujishiwa au ni video ya aina gani Hemed ka ivujisha, umeona bana. Haya mambo ya connection yamekuwa yakitokea sana, umeona bana, baina ya wanawake au kwa wanaume, na hii ni baada ya kuwa unafanya mapenzi na mwenzi wako na kurekodi pasipo wewe kujua, lakini mwisho wa siku mmeshaachana, au kama kuna kitu kibaya amemfanyia, basi yeye anaivujisha kinamna fulani hivi, umeona bana. Au kama ni mwanaume wako mlipokuwa mnafanya mapenzi alikuwa anakushuti, sababu sana sana wengi wanaoshutiwa ni wanawake. Mwanaume anakuwa anamdanganya au anamrubuni mwanamke kwamba wakati anaendelea kufanya mapenzi atarekodi, lakini mwisho wa siku ataifuta. Lakini kumbe kwenye hizi simu za kisasa mfano iPhone au Samsung, kuna aina fulani hivi ukidelete kitu, au tuzungumzie kwa mfano ni picha au video, ukifuta kuna sehemu inaenda kukaa. So mtu ambaye alikuwa anashutiwa kama ni mwanaume au mwanamke, anapoona imefutika kawaida, anachukulia baridi, anachukulia poa, yani anachukulia sawa, haina noma kwamba video imefutika, lakini kumbe video haijafutika, iko kwenye recycle bin. Yani kama kompyuta vile unafuta kitu, kumbe vitu vinakimbia kwenye recycle, inabidi ufike kwenye recycle ufute ili vitu viwe clean, yani kusiwa na kitu chochote, umeona bana. So ndo hapo watu wanapobugi, lakini wanasema kwamba ukiona mwenzio ananyolewa, wanasema za kwako nywele utie maji, umeona bana. Sijajua leo mambo ya connection yamemkuta hemed PhD, sijajua video inayofuata itakuwa ni zamu ya nani, itakuwa ni Disemba hii au itakuwa ni mwaka kesho au itakuwa ni mwaka gani? Sababu watu wengi tulizani kwenye video ya Gigy Money na amber lulu, zile video zitakufunga mwaka, lakini kumbe mwisho wa siku watu wamemtafuta Mange na wamepewa pesa na Mange amenunua video ya hemed PhD ya ngono na mpaka sasa hivi kashaiposti. Kama hauna hapo ya Mange Kimambi, nitajitahidi kadri ninavyoweza niipate video na niweze kuiposti hapa hapa, umeona bana. Watu wengi sana wamepita kwenye uwanja wa comment, wengi sana wameonekana kumchukia hemed PhD kutokana na yale mashauzi ambayo huwa anakuwa nayo kama mwanaume. Kuna huyu hapa Sofia Ameloa anasema stakagi hata kumsikia huyu kaka, kila nikimuona na ndevu zake hizo namuona kama Hamza wa ubalozi wa Ufaransa. Shazma anasema kila mtu ududu ni mwingi, ududu ni mwingi, manake nini jamani? Zuena anasema atakucomment sasa hivi, ududu ni mwingi. Lilian anasema wasoma comment ambao wapo kwenye hapo na kuzipandisha ni kuzipandisha comment ili wapate chochote kitu jamani, simlipie tu buku. Kuna nalo anasema mapito Jesus Cousin kitukuu cha Mwamposa kimefanyaje jamani? Official J Mo anasema habari kamili mimi ninayo na video ninayo, kabla Mange hajaposti ninayo kitambo. Kwa hiyo kama unahitaji njoo nikupatie.
Umeona bana, kuna huyu hapa mwingine anaitwa Jimmy anasema Papination Vazito Karito Jesus Cousin ni ududu mwingi sana. Yani hayo ndio majina ya Hemedy PhD. Umeona bana. Joy hapa anasema mbona hakuna kitu dada, umetudanganya dada Mange. Anazungumzia kwenye Mange yani kama kakoswa. Lakini Moses Magari anasema mwenye mzee wa ududu imekuwaje tena mzee baba. Generation anasema mzee wa ududu ni mwingi. Lakini kuna huyu hapa Trust anasema sio kwa okay sawa, ina noma matusi hatuwezi kaongea. Kuna Kadra anasema huyu anajiita Pombunyo Liberation sijui ni ninyo. Kisula ambaye anasema Team Mange gonga like hapa. Okay sawa, hamna noma. Kuna huyu mwingine anaitwa Nicholas anakuambia mambo ya kuchafua hali ya hewa yameanza, wabongo washachafua hali ya hewa China. Laimu anasema ududu umemwagika. Kuna Mariam anasema ududu ni mwingi. Beatrice anasema ududu leo kayatimba. Mwamba Unique anasema mwenyewe ka hajaiona aje DM ni ambaye hajaiona aje DM nimtumie. Lakini kuna Diana anasema samahani kwa kuchelewa ku comment, nilikuwa namfundisha bibi yangu jinsi ya okay sawa, hamna noma. Rairo anasema hatimaye leo nimekuta comment zipo on me, ni comment kwa dada wa taifa. Okay sawa. Licha anasema ududu ni mwingi sana, hata hivyo sikutegemea angesahaulika kiasi hiki. Yaani tangu hapo imeumbwa hatimaye leo kayatimba. Umeona bana, hizo ni baadhi ya comment ambazo watu wametoa mitazamo yao, na watu wengi wameonekana kumkashifu na watu wengine wameonekana kushangaa na Hemedy PhD leo kukutwa na hii zama ya kuvujishiwa video yake ya ngono na Mange Kimambi. Umeona bana, una mtizamo gani juu ya hii habari au una comment gani juu ya haya mambo ya connection ambayo yanaendelea, au una mtizamo gani juu ya Mange kuwa anaendelea kuvujisha video za watu maarufu? Umeona bana, una mtizamo gani tu hapo comment yako, na mimi kama Mr Update au msanuaji wa Mega TV Online nitaweza kupita nayo. Lakini kwa wewe ambaye hujajiunga na sisi, yani kuwa mwanafamilia wetu, nikukumbushe kuna hiyo button chini ya video yako hapo iliyoandikwa subscribe, iguse. Mwisho siku utatokea alama ya kengele, iguse pia alama ya kengele ili mwisho siku huo unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata video ambazo huwa tunaziweka, habari zote ambazo zinakuwa zina trend, matukio, habari ambazo zinakuwa kwenye headlines hapa hapa Mega TV Online, ndo mara pake. Lakini vile vile ukitufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram Mega TV Online, TikTok na Facebook pia Mega TV Online, unakuwa umetisha kinoma noma. Mimi nikutakia siku njema na asante sana mtu wangu. Chao, alamsik.